Debout Congolais, 1, 2, 3.
Debout Congolais, unis dans le sang, le sol coulé, l'indépendance de son enfant, longtemps courbé, et pour de bon, prenons les plus belles dans la paix. Sobre pardon, parlez la paix, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement, l'emblème de votre souveraineté. Congo, mon pays, Congo, Yesae, Congo, mon pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons ta grandeur. 30 juin, au soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré, sois le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Kwa pamoja tutafune, tuwasikilize. Munaona ingine nini ifanyiwe ili tubakie na ville ya Baraka, ville ambayo iko stable, iko na amani, na tumaintenir ile amani. Mambo ya usalama, sécurité, ni mambo ya kila mtu, hasa ni mambo ya raia, kwa sababu vitengo vya sécurité vinafika kuintervenir juu raia wako macho, wanamwambia habari. Sasa sisi jeshi letu likiwa pamoja na umoja, wanatumika na wazalendo na jeshi la Burundi na wanabakia imara. Sisi raia tena, kunakuwa mfano moja yenye bajene mingi na watu wanapenda kabumbu wanakuwa nayo. Joueur mwenye iko kiwanja ya kabumbu akikamata kabumbu na kule washabiki wanasema oh, oh, wako wanamshangilia. Sana kwa na nguvu sana. Atapiga kama korosi na wengine juu hana bakwa kumshangilia, atapigwa korosi na oro yeye ndio alikuwa mchezaji mkuu. Atapiga makorosi, kenye kinampa nguvu ni wale ambao wanatazama washabiki wanamlalamikia. Sasa hii jeshi ingine stabilize hapa kwetu, nguvu zitatoka wapi? Kama shie wote maboti tunatia kuporo, tunaenda shie wote Tanzania, tunaenda shie wote Burundi, nguvu zao zitatoka wapi? Makala mangwena male ule mondo wa basoda shibe tele raia. Kama raia inatoka, kama mnaregea hamupane habari, nguvu zao za kutumika zitakuwa zinaregea na wako na nguvu. Kwa hiyo kupaniquer paniquer, wanasema hivi, wanasema hivi, wengine hivi wako wanapata hasara kwenye wamekwenda hasara, na wengine wanapata fezea, kuaibishwa kwenye wanakwenda.
Na sisi hapa mikeke iko na kufa. Si tuko nakula mikeke? Leo niliona nyamunyamu kutia mchungu kukula na kulala. Ubu buswiswiswi leo naona watu wote wanacheka, mnacheka, mnafurahi leo eh? Tuwe pamoja. Tumalize kule buswiswi na kutokupanike yenu, jeshi yetu itakuwa nguvu. Mutapana information na tunaifanyia kazi. Tulape ya kwamba nchi ni yetu, hatutaiachia mnyang'anyi. Tuishi maisha ya aibu muinchi yetu, na tuko na nchi. Ninawaza hata adui naye akisikia kule watu wanasimama imara, kuingia yake itakuwa nguvu. Tunajua ya kwamba watu wote 100% hawatakuwa imara. Miongoni kuna wenye wametongozwa tongozwa na wanakuwa wanasema huku nitapata kazi, nitapata hiki, wanapashwa kuwa tu. Kwa hiyo nao yote ambaye yuko hapa mwanajua kama ametongozwa tongozwa na ya kuona kwamba huko kwa misingi ya vita, kwa misingi ya kuaibisha nchi yetu, kwa misingi ya kutesa raia, ndio nitatoa maisha pale. Ile maisha haitakamata, haitasaidia mjukuu wako, haitasaidia mtoto wako, hautaacha urithi mzuri kwa uzao wako. Tunaamini ya kwamba kuna mtu mpagano wa jana na leo anaokoka. Nyewe wakubwa wa makanisa mnafanya simu na mkupatia tu. Ambao wako mwa hiyo njia waache, waache, warudilie njia bora. Njia bora ni kuwa na serikali pamoja. Njia bora ni kusema nchi yangu nitaitumikia. Njia bora ni kusema niishi maisha. Pigie tu makofi, atasikia tu kwenye nyimbo. Sasa tufanye nini? Vile hiyo maoni yenu ndio tunakia kubeba. Kongo oye! Siniwaambia kama niko na nguvu mie. Mea haya toka na haya tingizika. Siku itakuwa siniwaambia sema na jimbo tena na nga na inite.
Ya Baraka. Jambo mara tena, usiogope, usalama upo na mouvement yote iendelee, na batu wasikimbie, batu wasikimbie kwenda kule ng'ambo. Ukitoka kwako unakimbia kule, unaenda kwa adui. Bora ukufie mwinchi yako, tutaitika kufia sie wote hapo.
Tulianza kuchukua maoni ya raia, tulianza kutokotesha akili, tufanye nini? Na leo ingaliki ile tufanye nini? Itabele ese tufanye nini? Kwa sababu huko hatujasikia amani. Ila ya kwanza tunawaambia ya kwamba tunawajulisha kwa hali za mitandao, watu wanasikia habari nyingi sana, na hizo habari zinaturegeza. Oro habari nyingi za mitandao ni za bongo. Kwa habari 10 unakuta habari 8 ni ya uongo, lakini habari hizo zinatisha na mtu anawoga kama vile mtu kwa upendeleo wa mwili wake, mtu anasikia woga.
Tunatishika. Nikujulisha ya kwamba hadi saa hii yenye tuko tunaongea hakuna hata metre moja ya territoire ya Uvira, ya Fizi ya Uvira ambayo imekwisha kufikiwa na mguu wa maadui. Haiko bado, hakuna, na tunaamini hawatafika. Sisi territoire ya Fizi na vile ya Baraka, nikibakia muvile ya Baraka hatuna. Fizi sana hakuna mpaka kwenda Makobola. Lakini tuna watu ambao wameishaenda hata mbali ya Tanzania, wameenda. Si vibaya, asili ya mwanadamu kusikia woga si vibaya. Acha niwapongeze nyinyi wote ambao mnafika hapa na ambao pamoja na woga lakini mnasema tungaliki tutabakia nyumbani kwetu. Raia oye! Nilisema hatukulala, tumefanya vikao vya Conseil ya Sécurité, tulikuwa tunaona vimoja na vingine vinatoka kwenu. Ina ma société civile, mafeke, magrupe kidogo kidogo ambayo tumechagua, tukasikia maoni yao. Nyuma tukafanya Conseil ya Sécurité élargie ya majeshi tu. Macho yenu yako yanaona ya kwamba hapa Baraka FARDC ina accompagner na encadrer mzuri sana wazalendo ambao tumebaki nao.
Wameshasema mengi. Naitwa kwa jina la Sheikh Shaban bin Saidi, sasa na presenter Registre Islamique ya Fizi. Kwanza napenda kuwatakieni Mwenyezi Mungu atujalie amani katika jiji letu hili la Baraka na Fizi kwa ujumla na Kongo kwa ujumla. Ni kwamba nilichotaka kuwafahamisha, la kwanza, tuwe na subira, tuwe na uvumilivu mkubwa, tutoshe oga. Na jambo la pili ambalo ndio lilikuwa muhimu zaidi ni kwa meya wa jiji. Mimi nafikiri katika kitengo cha kuzidisha pesa kuna nafasi mimi natumikaga nasikiaga air de province ni franga ambayo inaitwa tax ili iende kwa province, na leo province haiko. Kwa nini ile pesa usishughulikii na iende kwa effort de guerre? Kwa hiyo ningeliomba fuatilia hii pesa ya de province iende kwa effort de guerre. Nafikiri hayo yanatosha.
Debout Congolais, 1, 2, 3.
Debout Congolais, unis dans le sol coulé de son enfant, longtemps courbé, et pour de bon, prenons les plus belles dans la paix. Sombre pardon, allez la paix, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant dans la paix. Citoyens, entonnez l'hymne sacré de votre solidarité. Fièrement, l'emblème de votre souveraineté. Congo, mon pays, Congo, les aïeux, Congo, mon pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons ta grandeur. 30 juin, du soleil, 30 juin, du 30 juin, Sacré soit les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Ba chef de quartier wangibakia kuko habari yenye conseil ya jeunesse quartier.